Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahkamu al-mubtada'i wal khabar, hukumu mbalimbali za mubtada na khabar. Jana tulisoma kwa ufupi sana maana ya mubtada na maana ya khabar. Tukasema al-mubtada huwa al-ismu alladhi yakunu fi awwal al-jumla. Mubtada ni jina ambalo linakuwa mwanzoni mwa sentence. Wal khabar huwa al-ismu alladhi yukhbiru ani al-mubtada, ni jina ambalo lamtolea habari, lamuelezea nani? Mubtada. Tukatoa mfano tukasema alqalamu maksurun, alqalamu maksurun, alqalamu maksurun, Zaidun tawilun. Tumefahamiana eh? Hii ni mifano miwili, alqalamu maksurun, Zaidun tawilun, na mifano mingineyo ambayo tumeitaja. Tumefahamiana eh? Sasa mubtada ana hukumu zake, ana hukumu zake. Tumefahamiana eh? Kama tulivyoona mudhafu na mudhafu ilayhi, tukasema mudhafu na ilayhi siku zote anakuwa na kasra au kasratain. Sasa vile vile mubtada na khabar kwanza ni vitu viwili vinavyolazimiana. Almubtada wal mubtada wal khabar ni vitu viwili ambavyo vinafanyaje? Vinalazimiana. Wanasema innahuma mutalazimani, hivi viwili bwana vinalazimiana. Yaani kokote utakapokuta mubtada basi lazima pawepo pana khabar. Yaani haiwezekani ukamtenganisha mubtada na nani? Na khabar. Na ndio maana ukisoma katika vitabu vya lugha mubtada akitajwa basi na khabar lazima atajwe. Mfano wa Jurumia ukisoma wanasema babul mubtada'i wal khabar, mlango wa mubtada na khabar, kwa sababu ni vitu ambavyo vinalazimiana, ni vitu ambavyo vinafanyaje? Vinalazimiana. Yaani huwezi kukuta sehemu ametajwa tu mubtada alafu hakuna khabar. Hilo jambo haliwezekani. Au huwezi kukuta sehemu ametajwa khabar mwenyewe alafu mubtada hayupo. Hilo ni jambo lisilo wezekana. Inawezekana kwa macho, kwa dhahiria hayupo, lakini amekadiriwa yupo. Kwa dhahiria inawezekana hayupo, lakini anakadiriwa kwamba yupo. Tumefahamiana eh? Sasa tufahamu baadhi ya hukumu. Alhukmu alawwal, hukumu ya kwanza kabisa, innahuma marfu'an, hakika mubtada na khabari hivi viwili ni venye kutiwa rafu. Rafu kwa lugha nyepesi kabisa ni dhamma. Rafu nini? Ni dhamma. Hii dhamma inaitwa nini? Rafu. Sasa wanasema innahuma, hakika huyo mubtada na khabar marfu'ani, ni venye kutiwa rafu, viwili vyote venye kutiwa nini? Rafu, yani venye kutiwa nini? Dhamma, venye kutiwa dhamma. Na ndio maana hapa tukisoma tunasema alqalamu maksurun, alqalamu maksurun, hatusemi alqalami wala alqalama. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukumu ya mubtada na khabar hivi viwili lazima vitiwe rafu, yani vitiwe dhamma. Vitiwe nini? Dhamma. Tumefahamiana? Yani kwa lugha nyingine mubtada na khabar huwezi kumkuta na kasra wala huwezi kumkuta na fatha. Tumefahamiana? Siku zote utamkuta ametiwa nini? Ametiwa dhamma ambayo wanaita rafu. Tumefahamiana eh? Marfu'an kwa maana vinatiwa rafu hivyo viwili. Rafu kwa maana ya dhamma, rafu kwa maana ya dhamma. Ukisema rafu ulichokusudia nini? Dhamma. Rafu inaandikwa hivi, rafu maana yake nini? Dhamma. Dhamma, rafu, raf'un, dhammatun. Tumefahamiana eh? Rafu ni makusudi yake nini? Ni dhamma, kwa maana mubtada na khabar hukumu yao ya kwanza kabisa huwa vinatiwa dhamma. Tunasema alqalamu maksurun, zaidun tawilun. Tumefahamiana mpaka hapo? Hukumu ya pili, wal mubtada, na huyu mubtada kwenye mifano yetu mubtada ni nini? Alqalam, mfano wa kwanza. Mfano wa pili Zaid.
Wal mubtada ghaliban yakunu ma'rifatan. Wanasema na mubtada kikawaida mara nyingi anakuwa ni maarifa. Ukisema maarifa ni ile lafudhi ambayo inamuainisha muhusika. Nadhani nilishawahi kuwagusia siku moja hapa. Kuna kitu kinaitwa maarifa, kuna kitu kinaitwa nakira. Mnakumbuka maustadhi? Nikawaambia maarifa ni zile alfadhi ambazo zinamuainisha muhusika. Mathalan Zaid. Zaid ni jina ambalo linamuainisha nani? Muhusika. Niliwaambia jina ukilitia al ina maana unakusudia kitu maalum, tofauti na likiwa halijatiwa al. Yani mfano mimi nikiwa naashiria huu msikiti wetu, nataka niseme huu msikiti wetu ni mzuri, nasema hadha almasjidu, hadha almasjidu. Masjid ni lafudhi ambayo inaenea, lakini kwa kuwa mimi nakusudia msikiti huu wa kwetu tunaoswalia hapa, natia nini? Natia al ili uwe ni msikiti maalumu. Tumefahamiana? Ukitia al tu basi umeshaainisha. Tumefahamiana eh? Lafudhi hiyo inakuwa haienei. Kwa hiyo wanasema wal mubtada, na mubtada ghaliban, mara nyingi mubtada yakunu ma'rifatan, anakuwa ni maarifa. Yani atakuwa ni maarifa, ima liwe ni jina ambalo linamuainisha mtu, yawe katika haya majina yetu, mfano Zaid, Shaaban, Ramadhan, tumefahamiana? Au yakiwa ni yale majina yenye kuenea. Ili uliwe maarifa lazima utie nini? Utie al. Ili liwe maarifa lazima utie al. Yani majina yenye kuenea, mfano tabib. Tabibu ni daktari yoyote yule ambaye ana utaalamu wa udokta anaitwa tabib, si ndio? Lakini ikiwa namkusudia daktari maalum, mathalan mimi na daktari wangu huwa ananitibu. Tumefahamiana? Natia nini? Al, ili kuonyesha kwamba sio kila daktari ninayemkusudia. Mimi namkusudia daktari fulani maalumu. Nitasema at-tabib. Nitasema at-tabib. Tumefahamiana? Mathalan mwanaume amekuja Zaid. Zaid ni mwanaume, lakini mimi kuna baadhi ya watu sitaki wafahamu kwamba amekuja Zaid. Mimi na Amru tuna ahadi yetu, tukutane na huyo mwanaume, au kuna habari nimeletewa. Amru najua anafahamu kwamba Zaid kuna habari alikuwa ananiletea. Sasa mimi nikitaka nifiche asijulikane, naomba jaa ar-rajulu, jaa ar-rajulu. Nikisema jaa ar-rajulu ni mwanaume maalum ambaye namfahamu mimi na nani? Na Amr. Tumefahamiana eh? Hii ar-rajul asili yake ni rajul. Kabla ya kuingia ali ilikuwa inaenea kwa maana mwanaume yoyote yule. Lakini kwa kuwa nilikuwa namkusudia mwanaume maalumu ambaye mimi na Amr tunamfahamu ambaye ni Zaid, nikasema jaa ar-rajulu. Kwa hiyo hii ar-rajul imekuwa ni lafudhi ambayo inamuainisha muhusika. Tumefahamiana? Baada ya kuingia nini? Al, yani kwa maana nyingine imekuwa ni maarifa. Hasa siku zote mubtada huwa anakuwa ni maarifa. Mara nyingi mubtada anakuwa ni maarifa. Yani akiwa ni haya majina yetu ya kupachika tayari ni maarifa, kwa sababu haya majina ya kupachika ni maarifa, kwa maana inamuainisha yule ambaye ni muhusika. Mfano Zaid, tumefahamiana eh? Shaaban, Ramadhan, Muhammad, tumefahamiana. Ama ikiwa ni majina ya kuenea basi lazima uweke nini? Uweke al. Yani mfano kwenye mfano wetu wa kwanza tumesema alqalamu. Tumesema alqalamu maksurun, kalamu maalumu, lakini ndio imefanyaje? Imevunjika. Sikusudi kila kalamu imevunjika. Kuna kalamu huenda ni kalamu yangu imevunjika. Tumefahamiana eh? Nikasema alqalamu maksurun. Mathalan mtu amekuomba kalamu, bwana niazime kalamu yako. Ukamwambia alqalamu maksurun. Unakusudia kalamu yako ile maalumu, na ndio maana umeweka nini? Umeweka al. Tumefahamiana mustadhi? Sasa siku zote mubtada anakuwa hivyo. Lazima awe ni maarifa, ni lafudhi yenye kumwainisha muhusika. Ima awe katika haya majina yetu ya kupachika ambayo moja kwa moja ukitaja muhusika anageuka au anaitika. Aiwe ni jina ambalo lenye kuenea lakini limewekewa nini? Limewekewa al. Tumefahamiana mustadhi? Ama alhukmu thalith, hukmu ya tatu, wal khabaru ghaliban, na khabar mara nyingi yakunu nakiratan, inakuwa ni nakira, ni lafudhi yenye kuenea. Khabar siku zote inakuwa ni lafudhi yenye kuenea. Yani khabari ni mara chache mno, mara chache mno utakuta imekuwa ni maarifa. Lakini kikawaida khabari inakuwa nini? Ni nakira, ni lafudhi yenye kuenea. Yani mfano Maksurun ni nakira, tawilun ni nakira. Ukisema maksur imevunjika, ni chochote kile ambacho kimevunjika inafaa kusema maksur. Tumefahamiana? Sio kitu maalum. Au vile vile tawilun, mrefu. Yoyote yule ambaye ana sifa ya urefu utasema ni tawilun, ni mrefu. Tumefahamiana? Sio lafudhi yenye kumwainisha mtu mmoja kinyume na mwingine. Yoyote mwenye sifa hiyo. Tumefahamiana? Mfano mtu akasema Zaidun rajulun, Zaidi ni mwanaume. Rajulun mwanaume. Yoyote yule anayesifika sifa kiume ni rajul, ni mwanaume. Tumefahamiana eh? Mmenifahamu ustadhi? Mmenifahamu? Haya, fungueni lile zoezi ambalo zoezi la darasa la tatu, ukurasa wa 17. Ukurasa wa 17 kwa wenye kitabu kama changu. Ukurasa wa 17 ndio hapa ustazi wangu. Ukurasa wa 17 wenye kitabu kama changu.
Zoezi la
Zoezi la tatu, yani darasa la tatu.
Yeah.
Hapa kwenye darasa la, mmeona ukurasa wa 17 juu kabisa ametaja mifano mingi. Mfano wa kwanza kuanzia hapa. Umeona eh? Ametaja mifano ya mubtada na khabar mingi sana. Anasema an-najmu ba'idun, nyota iko mbali. Ar-rajulu waqifun, mwanaume amesimama. As-sukaru hulun, sukari ni tamu. At-talibu maridhun, mwanafunzi ni mgonjwa. Ad-diku jamilun, jogoo ni mzuri. Ad-daftaru jadidun, daftari ni jipya. At-tajiru ghaniyun, mfanyabiashara ni. Ad-dukkanu maftuhun, duka liko wazi au limefunguliwa. Alwaladu faqirun, mtoto ni fakiri. At-tufahu ladhidhun, apple ni tamu na ladha nzuri. Hii ni mifano ya mubtada na khabar. Hii ni mifano ya mubtada na khabar. Tuliiacha kwa sababu tuliona kuna haja ya kuchelewesha. Tumefahamiana? Tuliiacha kwa sababu tunaona kuna haja ya kufanyaje? Ya kuchelewesha, kwa sababu kuna mambo ya mudhafu na mudhafu ilayhi, tukaona tutangulize hayo. Lakini sasa mambo yote ambayo tumeyasoma huko nyuma, kadri tunavyozidi kwenda mbele anachanganya. Yaani kuna sehemu atamweka mubtada na khabar na mudhafun ilayhi, watakuwa wako sehemu moja. Tumefahamiana? Kuna sehemu tunavyozidi kusoma ndo anazidi kuchanganya mambo. Sijui mudhafu na mudhafu ilayhi, mubtada na khabar, vyote unakuta vimekusanywa sehemu moja. Yani mfano zoezi la jana ambalo tulikuwa tunalisoma, mnalikumbuka? Zoezi la jana ambalo nilikuwa nawaambia soma, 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 mnalikumbuka eh? Swali la 14. Mmeliona? Anasema ismu almudarrisi Sa'idun wasmu almuhandisi Khalidun. Ismu almudarrisi, ismu almudarrisi Sa'idun, jina la mwalimu ni Jina la mwalimu ni Said. Ismu almudarrisi Saidun. Kwenye hii sentensi amekusanya mubtada, amekusanya khabar, amekusanya mudhafun, amekusanya mudhafun ilayhi. Nani anaweza kunitajia mubtada yuko wapi? Ismu almudarrisi Saidun. Jina la mwalimu ni Said. Nani anaweza kunitafutia mubtada? Naam. Almudarrisi ndio mubtada. Tumesema innahuma marfu'an, hakika hivyo viwili vinatiwa nini?
Dhamma.
Dhamma. Almudarrisi imetiwa dhamma.
Haijatiwa.
Eh? Kwa hiyo bado ni mubtada.
Haijatiwa kwa sababu imetanguliwa na mudhaf.
Nani anaweza kutuonyesha mubtada? Ustaz Banda, mubtada yuko wapi bwana?
Ismu.
Ismu. Tumesema kwamba mubtada huwa mara nyingi anakuwa ni maarifa. Mbona hapo hana al? Kwa sababu jina chochote kile ambacho kinatumika kumainisha mtu ni jina, si ndio eh? Zaid ni jina, Amru ni jina. Jitetee ustazi.
Kwa sababu tuna khilafu kwa kauli nyingine ni huwa ismu alladhi yakunu fi awwal jumla.
Ni kweli ismu alladhi. Sasa katika ahkamu, kanuni za mubtada na khabar, tumesema mubtada huwa inakuwa ni maarifa. Ikiwa ni katika yale majina yenye kuenea lazima liwe na al, si ndio eh? Ikiwa ni katika majina ya kupachika haihitaji al, hilo linatosha kuwa ni maarifa. Ustaz Daudi, mubtada yuko wapi? Said. Hapana.
Hiyo mudhafu mudhafu ilayhi
Mimi nataka mubtada kwanza.
itakuwa ni
Mubtada naitaka kwanza yuko wapi? Ni ismu au ni almudarris au ni Said? Ismu au almudarris. Yani chagua katika hivi vitatu, ni kipi ambacho ni mubtada?
المدرس.
Eh? Said imetajwa mwisho. Tumesema jana mubtada huwa ismu alladhi yakunu fi awwal aljumla. Tumesema mubtada ni jina ambalo linakuwa mwanzo wa sentensi. Mimi naomba niwaachie homework inshallah. Hifadhini haya ambayo tumeyasoma, ahkamu al-mubtada wal khabar. Wiki inayokuja tunafanya muraja, lakini pia vile vile tutamalizia hapo kujua mubtada yuko wapi na khabar. Sawa maustadhi? Kuna mambo mengine nimeacha, tuyahifadhi kwanza hayo ambayo tumeyasoma insha Allah. Wiki inayokuja ni tunafanya muraja kuanzia mwanzo mpaka hapo tulipofika. Alafu tutataja yuko wapi mubtada ismul mudarris Saidun. Sawa eh? Na habari yuko wapi? Tumefahamiana mustadhi? Tumefahamiana? Tumefahamiana mustadhi? Tufanye muraja inshallah. Msikimbie mashekh muraja. Ni kosa la jinai kukimbia muraja. Na ni aibu kukimbia muraja. Sawa mashekh? Mimi mtu akishindwa simpigi, simfukuzi, a. Akishindwa mmoja wenu anafuata wa pili anajibu. Mpaka tuhakikishe darasa zima kama limeshindwa khairan. Tabii turudie tena darasa. Lakini sidhani kama wote mtashindwa kujibu maswali. Cha maana tuhifadhi, turejee kuanzia mambo ya mwanzo kabisa tuliyosoma. Kuanzia hadha, maana ya hadha na hayo yanayofuata yote.
Fahamiana mustadhi, tufanye muraja. Tumefahamiana eh? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.